Sasa hiyo tuifanye iwe ya pili, tuanze na Simba afu ya Taifa Stars ndio tutakuja kuimalizia.
Sana.
Yengine ni Simba.
Na mkutano au la?
Kwa sababu kwa muda mrefu sana walikuwa wanapanga mipango yao kwenda kwenye mkutano wa maboresho ya katiba ili waende sasa katika mchakato wa uwekezaji.
Ndio.
Kwa hiyo muda mrefu wamevutana kweli kweli, na wiki moja kabla ya kwenda katika mkutano kulikuwa kunaonekana kuna pande mbili.
Mm.
Moja ya uongozi ambayo inavuta upande wao
Ndio.
Ehe.
na vile vipengele ambavyo vilikuwa vimepitishwa sasa na BMT ili vipelekwe kwenye mkutano mkuu, vilikuwa takriban 6 ili viweze kupita.
Ndio. Mm.
Lakini pia kulikuwa kuna kundi lingine kubwa pia ambalo lilikuwa linapinga baadhi ya vile vipengele na vingine wakisema kwamba wakukaa na kuvizungumza na vitu kama hivyo.
Mm.
Lakini mwisho wa siku mkutano umefanyika na vipengele vitano vyote vimepita.
Ehe.
Kimoja kimekwama na ambacho ndio kilikuwa kikubwa kweli kweli.
Mm.
Kipi hicho sasa?
Kipengele ambacho kimekwama ni wanasimba kuwakilishwa kwenye mkutano mkuu, hususan mkutano mkuu wa uchaguzi.
Ndio.
Yaani wanapokwenda kuchaguana kupata viongozi wasiende wote.
Mm. Eh.
Yaani kuwe na wawakilishi.
Kwa kuna wawakilishi.
Ehe.
Kwamba wana
Na walipanga mpango wao viongozi kwamba kuwe na wawakilishi kila wilaya wawili wawili.
Eh. Vuta pumzi vizuri.
Na sawa sawa.
Tunajua umetumia ngazi kupanda. Vuta pumzi, relax.
take it easy.
Relax,
Sawa.
Take it easy.
relax. Ehe.
Kwamba kila wilaya kuwe na wawakilishi wawili, alafu kutakuwa na wale wa mkoa wanakwenda katika mkutano mkuu wa kuchagua viongozi.
Mm. Ehe. Ehe.
Na ni mfumo ambao Yanga walishaupitisha kwenye mabadiliko yao ya katiba.
Ndio. Ehe. Ehe.
Wala haukuwa na mvutano. Watu walikwenda kwenye mkutano mkuu wakapitisha.
Ehe. Ehe.
Sasa Simba wakasema sisi hatutaki.
Safi kabisa.
Kwa hiyo jana walijitokeza wengi na kulikuwa kuna nguvu ya kuhakikisha kwamba vipengele vyote vinapita.
Mm. Ndio.
Lakini iko bwana, wanachama wakasema a.
Hatutaki.
Watu wakasukumana kweli kweli, wakasema hatutaki.
Tunapokwenda kwenye chaguzi kuu lazima wote tukapige kura
Mm.
Ndio.
Mm.
kama wanachama. Mambo ya kututengea mazingira kwamba waende kundi fulani, huo mpango wa kwenda kuwashawishi wampigie fulani kura hatutaki.
Ndio.
Kama wanachama tuende pamoja, tupige kura, zihesabiwe, mshindi aonekane amechaguliwa na wanachama wote.
Sasa hoja, kwa mfano hoja ya nazungumzia mwenyekiti wa katiba, mwenyekiti wa sheria wa Simba ambaye pia ndo alikuwa anasimamia mchakato mzima, hoja yake kubwa ilikuwa ni kwamba Simba inazidi kukua, wanachama wanazidi kuwa wengi.
Ehe.
Ndio.
Kwa mfano tunakwenda Simba itafika labda wanachama 200,000.
Ehe.
Ndio.
Mhm.
Utawaweka wapi wote? Sasa hiyo ndio ilikuwa hoja kubwa.
Na siku
Ndio.
Ukumbi gani?
Siku hizi tuko kidijitali Majidi.
zote bwana Majidi,
Abdulrazak Majidi, tuko digital.
Sasa ndo wanachama wamepangua.
Kwamba wanachama walokuwa Mbeya wakutane sehemu fulani, wanachama walikuwa Iringa, Arusha, Dar es Salaam, tutakutana pale.
Ndio.
Kwa hiyo tutaendesha mfumo wa kupiga kura katika mfumo wa kidijitali, pale zinaonekana.
Nakubaliana na wewe, lakini wao
Kwa hiyo ukisema tukiwa wengi hatuwezi kupiga kura nchi, mbona tunapiga wananchi wote?
nakubaliana na wewe, lakini wanachama sasa wao walisema tu, kwa mfano wakasema wahitaji ukumbi, wanasema wana uwanja pale Bunju.
Mhm.
Watajazana pale uwanjani, uwanja wao, wataweka spika pale,
Tutapiga kura pale.
Mm.
mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ataongoza mkutano, watachaguana.
Ehe.
Kwa hiyo hicho kipengele bwana kimekwama.
kama mambo yangekuwa rahisi hivyo basi tusingekuwa na haja ya kuwa na wabunge.
Na mimi nitaka nimwambie hivyo hivyo Swebe, wote tukiwa bungeni.
Wote tungeenda bungeni, wote tungeenda bungeni tukawakilisha.
Mimi nafikiri utaratibu ulikuwa ni mzuri kabisa. Ifikie pahala kuwe kuna wawakilishi.
Mm.
Ni kweli.
Kwa hiyo wabunge ndo anatuchagulia rais. Nini?
Wabunge si wanaweza kuwakilisha mawazo yetu?
Nafasi inayotakiwa kupigwa kura pale ni ya nani?
Swebe unataka Swebe.
Top apigiwe na wanachama wote.
Swebe, wewe unataka kuwa mbunge utaki? Unatamani kuwa mbunge utamani?
Lakini Musa, mfano kwenye nachukua nafasi.
Unaona sasa mimi natamani, huyu anatamani, huyu anatamani, wote tukiwa tunatamani kuwa wabunge, nani ambaye yani wote tutakaa bungeni.
Musa.
Ndio maana umetengenezwa mfumo wa kuwachagua ambao watakao tuwakilisha.
Kwenye nini?
Mawazo yetu sisi hapa.
Kwenye nini?
Kwenye chama lenu Simba, chama lenu, chama.
Si kwenye bunge. Wewe unasema si unazungumzia mfano wa siasa, lakini rais anachaguliwa na wananchi wote, hatuna mwakilishi kwenye kuchagua rais.
Majidi, naomba hawa jamaa tafadhali. Hivi ngoja tuulize swali la msingi kabisa.
Sasa ndio.
Eh.
Mchakato wa mabadiliko Simba
Ndio.
Ndio.
sijaanza kuusikia leo.
Mhm.
Nimeanza kusikia muda mrefu sana.
Ndio.
Mm.
Hivi hakunaga kitu kinaitwa time frame kwamba tunaanza mchakato siku fulani na ikifika muda fulani tunamaliza, tunaachana nao, tunaendelea mambo mengine. Ni mchakato wa mabadiliko unaoenda milele.
Sasa kuna vitu ambavyo lazima uvizingatie. Kuna mambo ya serikali. Kwa mfano haya maagizo ya mwisho yalikuwa ni ya serikali. Kwamba hatua, yani, na unajua kuna uelewa pia vilabu
Mchakato ni hatua ujue. Sio swala la siku moja.
Ndio.
vyetu huko tulipotoka.
Ehe.
Ukiangalia tulikuwa na mfumo mzuri wa uongozi.
Ndio.
Ehe.
Kwa hiyo tulikuja hapa sasa na haraka haraka ile ya mabadiliko na nini, tukajikuta kuna vitu vingi sana vilipita huko nyuma ambavyo vilikuwa viendani na katiba ya nchi na maagizo pia ya serikali.
Mm.
Kwa hiyo ilibidi watu wakae waweze kuangalia naam.
Ehe. Wavisuke upya.
Kwa hiyo huko tunapokwenda tunaweza tukafika sehemu sasa, lakini ukiacha hicho ambacho nimekizungumza, kulikuwa kuna kipengele kingine ambacho kilipita, lakini wanachama bado walikuwa wanalalamika. Ilikuwa kwamba wao walikuwa wanahitaji mwenyekiti wa klabu ambaye klabu itabaki na 51%. Mtanisaidia pia kwamba mwenyekiti wa klabu ndio awe mwenyekiti wa bodi, kwa sababu wao wanaona kuna 51%.
Mm. Mm.
Sasa hapo wanachama wengi wa Simba wamelalamika kwamba Mangungu kawageuka, kwamba yeye ndio wa klabu na yeye ndio alikuwa anampigia chapuo
Mm.
Mo.
kwamba ipite hiyo kipengele kipite hicho. Watapokuja sasa kufanya mabadiliko, yule mwenyekiti wa klabu ndio awe mwenyekiti wa bodi wanapokuwa kwenye mkutano.
Mm.
Kwa sababu kulikuwa kuna kelele nyingi kwamba mwenyekiti wa klabu ya Simba unapokuja mkutano wa timu wa bodi, yeye anakuwa ni mjumbe tu, anakuwa hana nguvu. Sasa wakawa wanapambana kuona kama inawezekana mwenyekiti wao akawa ana nguvu.
Kwa sababu
Kofia mbili kwa mtu mmoja.
Sasa wao na
ndo wana asilimia nyingi pia. Yes.
Yeah.
Yeah.
51%.
Wana deserve.
Kwa sababu zile 49 kunabidi kuwe na wawekezaji watatu wagawane zile hisa.
Mm.
Sasa klabu itabaki na 51. Wao wakaona kama wanachama mwenyekiti wao ndio mwenyekiti wa bodi wanapokuwa na vikao.
Jambo ambalo si tatizo kwa sababu anasimamia maslahi mapana ya kwao.
Kabisa.
Sasa hicho kipengele kimekwama.
Kwa hiyo walikipitisha.
Kwa hiyo bado itaendelea utaratibu ule ule kwamba mwenyekiti wa bodi kwa mfano sasa hivi ni anatoka upande wa Mo ambaye ndio mwekezaji.
Wa Mo.
Na itaendelea kubaki hivyo.
Lakini naona hata hii 51 imekaa kisiasa sana.
Ndio.
59.
Na mimi ndio nataka kusema Madenge.
Haijakaa kiuhalisia.
Kuna haja gani?
Yaani ipo tu kama figa kwamba 51% ni upande wa wanachama.
Ndio.
Lakini tukirudi kwenye uwekezaji na uendeshaji wa klabu, hiyo 51% haipo.
Ndio.
Haina kazi.
Na Abdulrazak hujagusia fedha zilizochangwa.
Uchangwa kama
Fedha zilizochangwa zile wanasema wamezitumia,
Za Taifa Stars.
as.
Kuna moja nimesikia imeenda kwenye betting.
Wametumia kufanyaje?
au ile ni maneno tu,
Maneno bwana, hapana
Maneno tu.
wanawalisha maneno tu.
hapana. Ile kwamba pesa
Mambo ya WhatsApp nini?
Madenge.
kuna
Kufungua sijui nini.
Abdul Razak.
Abdul.
hayo ni mafanikio.
Bwana Razak nijibu mimi.
Sawa sawa, nakujibu.
Hebu twende taratibu.
Kuna mafanikio ya klabu.
Twende taratibu. Sasa hayo kwenye Sports HQ.
Hayo ndio.
Mafanikio ya klabu muda wa dakika 5 hizi Musa utacheza ngoma hapa.
Tunataka Taifa Stars.
Wana WhatsApp channel.
Wewe tulia.
Taifa Stars.
Hakuna. Abdulrazak nijibu swali langu ndo tuendelee.
Ndio.
Adaweza kitu Taifa Stars.
Kuna nyingine ni mitandao tu story kwamba walibeti sio pesa ambazo walipata.
Zile 70.
Hapana, hapana.
Ni story za mitandao.
Sema ambayo ni kweli ni kwamba Simba walichanga pesa kwa ajili ya kujenga uwanja. Pesa zile hazikutosha. Kwa hiyo waliishia kujenga ukuta na pesa nyingine zilisaidia kambi ya timu.
Sawa Abdul Ramazan.
Kwa hiyo hiyo aliweka sawa.
Hebu twende Taifa Stars.
Lakini ukiacha labda nipitie hii ambayo baadaye umesema kwenye HQ, mafanikio ya Simba, Community Shield wanaume, Community Shield
Si Abdulrazak.
Sasa hizo za nini Abdulrazak
wanawake,
Musa tulia.
Majidi? Hizo za nini Majidi?
tulia basi, tuzo ya mashabiki bora
Toka hapa hiyo ya nini sasa Majidi bana?
Musa tulia, dawa ikuingie.
Twende Taifa Stars.
Tulia, dawa ikuingie.
Acha mafanikio.
Sube.
Wana Simba tulieni bwana.
Taifa Stars.
Majid.
Mkutano wenu umefanyika kwa mafanikio
Majidi.
Baby mama, usichochee masuala yetu ya Simba.
makubwa. Mimi sichochei chochote.
Ya mwisho.
Unaona kama mchochezi.
Sukuma.
Mimi nimevaa nguo ya rangi yenu kabisa kuonekana niko na nyinyi.
Sawa. Sawa, sawa. Nimekubaliana na wewe. Ndio, nimekubaliana.
Kuna mwalimu anaitwa Mwalimu Zainabu Mbiro anasemaje?
Ndio.
Una kitoto kimoja alafu unafunga kizazi.
Ndio.
Kitoto chenyewe kina utapia mlo. Mungu anakitaka, wachawi wanakitaka, alafu wewe unakitaka.
Ndio. Ndio.
Sasa jamani, kweli goli moja muda wote mnarudisha mipira nyuma tu mbele.
Yeah.
Hawaendi dakika 45 watu mna mapungufu. Mnashindwa kuwa force mpate goli la pili kweli.